Asante sana, asante sana.
Sawa, lakini pia swali la kwanza nilikuwa natamani sana kabla sijasahau hili la kukimbia, kwa sababu Ndacha hapa amekuja amesema kuwa Shafii amenikimbia.
Shapoa.
Mtu ambaye nilikuwa namtamani kweli alikuwa ni Shafii na si mtu mwingine, lakini OSTADH Shafii naona amenikimbia. Hili unalinyoshaje?
Sasa mimi nimekimbiaje wakati mada nimetoa? Hiko ni jambo ambalo ni akili fupi sasa, kwa sababu mi mada nimetoa.
Ndio.
Sasa yeye alichotakiwa kufanya, unajua shida ilianza mwanzo. Wao waliandika barua kutaka kufanya muhadhara na wahubiri wa Kiislamu. Unaposema unataka kufanya wahubiri wa Kiislamu, mimi na mhubiri, lakini wapo kina Mazinge, kina Kinyogoni, kina Maulana, na mimi nikawaelekeza kwamba andikeni barua sehemu fulani, pelekeni, pelekeni, mtafanya mdahalo. Sasa wangekuwa wanataka kufanya na mimi binafsi, angepeleka barua kwenye umoja akasema naomba kufanya na Sheikh Shafi binafsi huo muhadhara, basi angefanya na mimi. Lakini wao wameandika barua wanataka wahubiri wa Kiislamu na wahubiri wa Kiislamu. Na nikwambie mimi Ndacha kwangu, labda nikwambie ukweli tu, mimi Ndacha yani dakika 5 tu yani nafutika moja kwa moja yani Kabisa, na kuhakikishia yani yani dakika 5 tu mimi namfuta, kwa sababu kwanza mimi ninachokiona watu wanashindwa katika uelewa.
Kabisa. Mtu mbili
Swali labda ambalo Ndacha alikuja akalisema na Danieli 4:79 Qur'an, tumekupeleka nasi tumekupeleka kwa watu, kwani mtume na Mungu ni shahidi. Mimi nimeelekeza neno nasi ni taadhimu nafsi au majestiki plural, na nikatoa mfano kibanda cha simu, mtu kakaa anasema tunachajisha baada ninachajisha, si ndio hivyo bwana? Na nikatoa mfano kofia yangu umoja na wingi, Na kofia yangu nikakwambia kofia hizi tunavaa watu kama sisi, tayari nimekurudisha, lakini sio hivyo.
Ulitoa mada ya umoja na
Nimetoa katika Biblia Mwanzo 1:26 linazungumziwa neno wingi kwa maana umoja. Sasa mtu akija kung'ang'ania nasi nasi nasi, nishakwambia ndo mimi. Na ukisema Mungu hawezi kuwa shahidi, nilitoa 5:37 Yohana, na Baba alinipeleka amenishuhudia. Lakini kitu ambacho mimi ninachoshangaza katika huu mdahalo wa Kristo nisichowaelewa bwana, unajua kuna mtume alafu kuna utume, alafu Kuna mtume na utume.
Kuna mtume na utume.
Huwezi kuwa mtume sharti kipatikane ulichotumiwa. Umeelewa bwana? Huwezi kuwa mtume sharti kipatikane ulichotumiwa. Kile ulichotumiwa ndio tunasema utume. Sijui unanielewa nikisema hivyo? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kile ambacho ulichokuja nacho kile ndio tunasema huyu mtume kwa sababu anacho alichotumiwa. Sasa watu wanasoma Qur'ani ya Muhammadi, alafu wanakwambia tunataka aya katika Qur'ani. Sasa hii Qur'ani yenyewe uliyosoma ikashushiwa nani? Hii ikashushiwa Muhammad. Huu sasa ndio utume huu. Haya maneno ndio utume, kwa sababu utume sio mtu. Utume ni ujumbe, alafu kuna mtu aliyekabidhiwa ule utume. Kwa haya maneno ya Qur'ani ukiyasoma, manake wewe umekubali moja kwa moja kwamba huu ujumbe wa Muhammad na wewe umeukubali. Sasa mimi naona nazungumza na watu ambao uelewa ule na maarifa yanakuwa chini katika kuelewa hizi debate, na ndio maana mimi nilikataa siku zote kufanya debate. Kwa nini? Nilikataa kwa sababu watu ninaokwenda nao kufanya debate, mimi nadhani kwangu, yani bado elimu yao ipo ndogo sana ya kujua maandiko. Kwanza hilo tosheka nalo. Mimi nakwambia huyu Ndacha mimi, yani wakisema niachie na Ndacha.
Na kuna muda OSTADH Shafii tulikuwa tunakuona labda pale mtu akiwa amesimama, kwa maana mtumishi akisimama akiwa ameongea pale, wewe kama ukiwa kitu hujakielewa unanyanyuka unakuja labda kwa viongozi.
Shida ya wenyekiti, tulikubaliana katika makubaliano yafuatayo kwamba tunapokwenda tutatumia kitabu moja, mbili, tatu, hivi ndio vitabu vitatumika. Tulisema Qur'ani, hadithi na Biblia. Muislamu anakubali Qur'ani, Muislamu anakubali hadithi, Mkristo anakubali Biblia. Huwezi kuleta kitabu ambacho wewe umekiokota ukasema hiki ni hoja katika Uislamu, hamna kitu hiko. Na ndio maana yeye akakataa vitabu vya Jehova Matatani, akakataa Pasta Mkorofi, akasema vitabu hivi havikubaliki. Sasa Ndacha anasimama anasoma vitabu ambavyo havipo katika makubaliano. Ndio nawakumbusha wenyekiti, tutaharibu nini mkutano.
Mwisho wa siku ataonekana OSTADH Shafii mkorofi.
Itaonekana mimi mkorofi wakati haya yapo katika nini makubaliano. Bahati nzuri wenyekiti wakaika sawa kwamba turudi katika makubaliano. Braza, mimi nakwambia Ndacha, mimi niamshe saa 7 za usiku kwa maneno yale anayosema, achomoe hata neno moja tena, mimi situmii haya.
Lakini OSTADH Shafii, leo siku ya kwanza, huu mdahalo una siku tatu. Ugumu wa leo siku ya kwanza tu kwako wewe, labda ukasema hapa ni pagumu, ugumu wake ulikuwa wapi?
Hamna sehemu ngumu hata moja.
Hata moja.
Hata moja, yani katika huu mdahalo hakuna sehemu ngumu hata moja. Yani mimi sijaona sehemu ngumu hata moja kwangu mimi. Hata wangeniambia bwana Sheikh Shafi tuwakilishe mada nzima, wewe ungeona mimi ninavyomgaragaza yule mtu bwana.
Unahisi kwa nini Ndacha mwenyewe alikuwa tangu atoke huko anasema mimi namhitaji zaidi OSTADH Shafii kuliko mtu yote? Unahisi ni kwa nini?
Labda anahisi anaona kwamba kashamaliza watu wote kufanya nao, anataka kufanya na mimi.
Lakini mimi namwambia aniweze hata dakika 5 6 7 hawezi. Aombe tu hapa hapa, bwana tuongeze Jumatatu mimi na Shafi.
Kesho amesema atakugaragaza lakini.
Sawa, mimi kesho sasa inategemea kwangu mimi nitapewa nafasi ya kutoa mada kwa sababu mimi sijipangii mwenyewe. Ina maana umoja ndo itifaki inapanga. Bwana Shafi wewe tuwakilishe. Naona mimi leo nilikuwa natamani mada. Binafsi tu yeye alipopanda na mimi nikasema nipeni mada. Kaambia hapana, utaratibu haupo, haipo hivyo. Mada hii atasema mtu fulani, wewe utasema dakika fulani. Na mimi nikatarajia zile dakika za 10 yeye atarudi ili nimuonyeshe. Na yeye baada ya kubolonga akampa Danieli. Danieli ndo kaja kuharibu kabisa ile mada.
Do. Danieli
Kaja kuharibu, yani ndo hamna kitu kabisa katika mada.
Sawa, lakini lengo kubwa ni labda wa upande wa huku waelewe somo la upande wa huku, vinginevyo labda watu wawili watatu wasilimu waje upande wa huku au wa upande wa huku wabatizwe kama alivyosema pale Ndacha. Wewe unahisi mpaka siku ya tatu unahisi watakuwa washapatikana watu kadhaa wa kusilimu?
Unajua sisi kazi yetu kutoa mawaidha. Mungu anasema lasta alaihim bimusaitir, wewe sio wa kuwalazimisha kusilimu. Wewe kazi yako kuwalingania tu, kuambia 1 2 3 4. Lakini na sisi hapa Ndacha tunamfanyia ubao. Kuna watu wenye akili wapo sehemu mbalimbali wanatazama kama nyinyi mlivyokuja Simulizi, Firdausi, Kishki TV mmekuja mmeweka. Kuna watu nje wanatazama vizuri kabisa. Wao sasa ndo wana akili, watakuja kufanya nini? Maamuzi. Sio kazi yetu kusilimisha. Sisi kazi yetu kutoa mawaidha. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe una akili hapa kuna nini kinaendelea. Sijui umetosheka.
Sawa, Ustadh Shafi, sijatosheka, nataka na hili uliweke sawa pia. Siku ya kesho nini tutegemee kutoka kwa Ustadh Shafi kama atapewa mic, kama atapewa
Na mimi najaribu, naomba kwenye ndugu zangu wale kule wahadhiri, amiri umoja na uomba wanipe mada. Naomba hivyo, yani wanipe mada. Kwa sababu mada kesho nafasi ya ipi? Nafasi ya Yesu kwa Mungu. Ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Nafasi zimegawanyika sehemu mbili. Kuna nafasi kwa maana ya cheo na kuna nafasi kwa maana ya mahusiano. Tunataka tuzipite hizo sasa fuje kula raha. Waambie watu kesho mapema tu hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo ni Ustazi Shafi ambaye ametoka kutiririka hapa. Wengi sana nilikuwa nafanya nao interview pale, walikuwa wana hamu naye, wanasema leo mimi natamani sana kumuona Ustazi Shafi akiwa anatiririka, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimezoea kumuona huko mtandaoni akiwa anaweka vitu vyake, lakini leo hapa live nasikia yupo. Wengi walimpata Ustazi Shafi akiwa ana mambo yake. Ni ustazi chali sana, anatoa mada nzito sana, na ustazi moja ya maustazi ambao wenye visa vikali, visa vyenye kuchekesha, vyenye ucheshi wa faida ni Ustazi Shafi pekee ambaye leo hapa alikuwa anafanya mambo yake. Lakini pia katika moja ya ombi alilolitoa ni siku ya kesho. Amesema kesho anatamani kesho apewe nafasi, anatamani kesho apewe nafasi afanye yake, anatamani kesho apewe nafasi kwa sababu mada moja ya mada ambao kesho wamezitoa na yeye inamuhusu na ameshaandaa majibu yake rasmi kabisa siku ya kesho. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Huu ni wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tupo na baadhi ya wahadhiri ambao walijitokeza hapa maeneo haya. Mmoja wa wahadhiri ni Dr. Sule ambaye tunaye hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Sawa, Dr. Sule, umefika hapa maeneo haya rasmi kabisa kwa mdahalo wa siku ya leo. Hali kwanza umeionaje kwa maana ya mapokeo ya watu?
Mdahalo mzuri, mdahalo mzuri sana kwa sababu Tanzania yetu hii ina vitu kama vinne hivi watu wanavipenda sana. Kwanza siasa. Mbili dini. Tatu mpira. Hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo jamii inavipenda. Kwa hiyo swala la mdahalo wa kiimani unaogusa Waislamu na Wakristo, Waislamu na Wakristo huwa wanapenda na wanafarijika kwa sababu kwanza inawapa nafasi ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, lakini pia kujitathmini na kujitafakari juu ya kile wanachokiamini, lakini pia kupata elimu ya kutosha kwa kile ambacho bado hawana elimu nacho kutoka upande wa pili. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri na linafurahisha.
Sawa, lakini Dr. Sule, moja ya comment ambayo tulikuwa tunazipata baada ya watu kujua wapo live na Dr. Sule ameingia hapa, walikuwa wanatamani wewe uzungumze. Sasa leo haujazungumza, lakini kesho wategemee kitu gani kutoka kwako?
Huu ni mdahalo wa wahadhiri wa Kikristo na Kiislamu na ni miongoni mwa midahalo ambayo inashirikisha wahadhiri wengi. Yeyote kati yetu kwa upande wowote anaweza kubeba bendera ya upande mmoja na kuhakikisha ujumbe unafika. Kwa hiyo mimi binafsi si lazima niseme kitu kikubwa ni kwamba wahadhiri wengine wa Kiislamu wana weredi wa kutosha, wana taaluma ya kutosha, wanafikisha kwa niaba ya wengine na ujumbe unaendelea kufika. Kwa hiyo mi kwa upande wangu nadhani wahadhiri waliokuja au waliokuwepo wamejitahidi kufanya vizuri zaidi, Ujumbe umekuwa mzuri, elimu imekuwa ya kutosha, na nadhani na mimi wakati muda na ukifika, basi kile ambacho nitatakiwa kukifanya kwa niaba ya Waislamu nitakifanya. Kwa hiyo binafsi nadhani wamefanya vizuri sana.
Wamefanya vizuri wote wawili, pande zote mbili.
Sana. Pande zote mbili zimefanya vizuri.
Pande zote mbili wamefanya vizuri.
Naam.
Mwitikio labda siku ya kwanza ya mdahalo, jinsi ambavyo watu wamekuja tunaweza kusema kwamba tumeridhika.
Mwitikio ni mzuri. Mwitikio ni mzuri, siwezi kukataa swala la mwitikio. Binafsi naweza nikasema mwitikio ni mzuri sana na unafurahisha. Waislamu wamejitokeza kwa wingi, wasio Waislamu pia wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo mimi nadhani mwitikio ulikuwa mzuri.
Kule mitaani ambapo tunaishi kumekuwa na kauli moja, watu wanasema mara nyingi Waislamu kama huwa wanawaseti watu hivi. Midahalo inapokuwa imetokea Waislamu na Wakristo, mara nyingi huwa Waislamu wanashinda. Ni kwamba wanakuwa na hoja za msingi zaidi, ama ni kweli kuna mambo ya kusetiana, ama maana yake nini?
Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Mdahalo wowote unaoshirikisha elimu kutoka pande mbili za kiimani, mdahalo wowote unaoshirikisha kutoka pande mbili za kiimani, kanuni yake huwa hakuna definition ya moja kwa moja nani kashinda. Badala yake wasikilizaji ndio wataamini nani amemzidi hoja mwenzake. Lengo letu sisi ni kuielimisha jamii. Mshindi ni yule atakayeeleweka na nafsi ya mtu husika. Kwa hiyo yule atakayeona katika hoja hii fulani amekuwa beta zaidi kuliko fulani katika kutetea hoja. Lakini hatuna maelezo na matangazo ya moja kwa moja kwamba mdahalo wa leo fulani kashinda, fulani kashindwa. Hiyo huwa haipo katika dini. Tunaiepusha malalamiko. Isipokuwa watu wanaosikiliza na kujifunza ndo wataamua nani waone kwa mjadala huu na hoja hizi, huyu yuko beta zaidi kuliko huyu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kasetiwa kwamba wewe tunakuseti useme umeshinda au umeshindwa. Hivyo vitu havipo katika midahalo ya kidini.
Lakini Dr. Sule, leo ndio kwanza tarehe 23 na mdahalo huu unaisha tarehe 25 kwa mujibu wa ratiba ambazo walizozipanga. Labda tutegemee kitu gani hapo kesho au mpaka kesho kutwa siku ya Jumapili, kwa sababu tumeona leo ndio kwanza siku ya kwanza. Kitu gani ambacho leo kilikuwepo, kesho kitaendelea au kitaboreshwa zaidi kutokana na matokeo ya leo?
Wacha nikwambie kitu, mdahalo huu ni mzuri sana, na kesho maudhui, mada za kesho na kesho kutwa ni tamu zaidi kuliko za leo. Kwa upande wa Waislamu tulifanya kikao cha muda pale, tumekubaliana nani atazungumza kesho, nani atatoa mada, nani atafanya summary ya mada, nani atauliza maswali, nani atajibu. Nataka nikuambie mada ya kesho Waislamu tumejipanga sana. Yaani kesho natarajia, nafikiri kesho Pastor Ndacha atasilimu. Nadhani kesho Pastor Ndacha atasilimu kwa sababu si tunaamini kwamba ili kuwa mada imeeleweka vizuri basi lazima mtu atafuata haki kutoka katika kile alichokisikia. Kwa mimi naamini kesho tunamsilimisha Ndacha. Ndacha mwepesi, na Ndacha uzuri wake akielewa uwaga sio mgumu. Nilifanya naye mdahalo mmoja pale Mbezi Beach akijadili Yesu sio Mungu. Lakini baada ya siku mbili akaungana na Simba Ulanga akasema Yesu, akasema mimi na siku sio Mungu, huku akasema Yesu sio Mungu, akakiri. Kule alisema Mungu, huku akasema sio Mungu. Kwa hiyo mimi naamini mdahalo ni mzuri.
Kwa hiyo Ndacha ni mwepesi kwa mtandao.
Ah, sana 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 sana, Ndacha mwepesi sana. Tunatarajia mwaka huu auishi atakuwa Muislamu.
Sababu naye Ndacha hapa tumezungumza naye, naye alikuwa anakutamani wewe, anasema yule bwana kwanza anafanana na mchungaji, sijui aliona mavazi au aliona kitu gani, naye alikuwa anakutamani wewe, anasema wewe ni mwepesi zaidi.
Ndacha anapenda ugomvi lakini hajui namna ya kujilinda kwenye ugomvi. Yaani anapenda mijadala lakini elimu ya mijadala hana. Ndio shida ya Ndacha.
Basi nikushukuru.
Asante sana.
Sawa, tuko tunaongea na Dr.
Tunashukuru sana. Asante.
Sule.